Himizo kwa wale ambao ni maafisa wa elimu katika asasi za masomo haswa katika wizara ya elimu. Tafadhali ningewaomba mimi kama mwanafunzi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika taasisi hizi za masomo haswa katika hizi zinaitwa TVET. Kuna yale ambayo matendo yanayoonekana huko, matendo ya kukejeli wanafunzi, matendo ya kukejeli wale wadogo ambao ni wafanyikazi wadogo kwa kutumia vyeo ili kujinufaisha kwa wale ambao ni wakubwa katika hizo taasisi. Tafadhali Kenyans, tafadhali Wakenya wenzangu, tafadhali viongozi katika serikali, muangalie sana. I am urging you please, muangalie sana katika hizo asasi za masomo, maana kwamba vile ambavyo kunaendelea inaweza endelea hivyo na ziharibu hadhi ya wanafunzi ama wananchi wale watakaokuja baadaye, kwa maana inaweza toa vizazi ambavyo havifai haswa katika masomo, maana iwapo kama itaendelea hivyo haswa Machakos Technical Institute for the Blind, vile ambavyo inavyoendelea kwamba tunaweza toka huko tukiwa watu ambao wako na skills but they are very very awkward, but they are very arrogant because of being charged much money and they are not being trained to be good people or good citizens or good servants in Kenya. Good morning. Bwana Yesu asifiwe sana. And hamjambo Wakenya, shikamoo. I'm very much niko na kilio kingi na huzuni nyingi sana. Sorry, vile ambavyo inavyoendelea katika hizo asasi zinaitwa TVETs. Tafadhali zile ambazo ni TVET ambazo zinaitisha pesa sana, na ilhali hawataki watakiwa wafundishe wanafunzi wakawe watu wa maana katika jamii. Ni pesa zinaitishwa huko sana kwa wingi, zinaongezewa kila usiku, kila mchana. Hawataki kuangalia kile ambacho wanachotia katika akili za hao wanafunzi ama watahiniwa wale wanaotoka katika hizo asasi na hizo taasisi za masomo. Tafadhali Wakenya, tafadhali serikali na wizara yote kwa ujumla, muangalie vizuri sana ili kwamba tusije tukatoka huko tukiwa watu ambao ni wa kuharibu, ilhali tunapaswa kutoka huko tukiwa tumesaidika sana ili kuja kusaidia jamii na kusaidia familia zetu zikasimame. Good morning, shikamoo. Therefore, kama mtasaidia sana katika ku encourage hao wakubwa wale ambao mmewaajiri ili kusimamia hizo asasi, hakika ni pesa watapata huko, lakini kwamba wanafunzi hawatafaidika either kwa masomo, either kwa mienendo, maana kila ambacho kinapatikana huko ni vinywa, ni ulevi na mambo ya uasherati kwa wingi sana. Tuangalie sana, tuangalie sana tukaweze kuleta uso mzuri katika masomo ya wanafunzi, katika masomo ya watahiniwa wale tunaosoma, ili kwamba tukaweze kutoka huko tukiwa na akili nzuri na akili njema kwa mambo yote yatakayofanyika baada ya sisi kusoma, baada ya sisi kutoka katika hizo asasi za masomo na taasisi zote kwa jumla. Ni Solomon Mutembei. I'm urging you please, government officers, especially those who are in Ministry of Education and those who are in ICT department, so as to help us in recruiting, disrecruiting those who are very arrogant in learning institutions. For example, if the deputies are not deputizing what should be done by the principals, they are doing what is called undermining the students and undermining those who have a smaller ability to get resources or to get finance or are very lowly financed. So it is very Very shameful to those who are deputies because they are not doing what are supposed to be done. So as to take care of the for the student, to take care of the learning, to take care of the academic performance in schools. And they are called as a discipline manager or discipline masters. They are not doing what they are resourced to do or what their responsibilities are told to be. The responsible of this, of being disciplining the students, but what they are doing, they are undermining and disregarding the students. Please, your government, mtusaidie hapo sana ili kwamba tukaweze kusoma bila mawazo mengi sana, maana hapo ndipo wanafunzi wanaanzia kujitia kitanzi, maana tukitoka katika hizo asasi kwa mateso hayo yote, tutatoka huko na kwamba pesa zitakuwa zimepotea nyingi sana zikichukuliwa na hao watu ambao ni wasimamizi wa taasisi za masomo. Asante sana. Hivyo kama mtaziangalia hizo taasisi za masomo, hii ni himizo kwa serikali, himizo kwa jamii na himizo kwa watu wote Kenya na dunia nzima, ili kwamba tuwafanye wanafunzi wafuzu katika mambo na mienendo, mambo na ushindani katika kila hatua ambayo tunayopiga katika maisha ya vizazi vijavyo na vizazi ambavyo tuko saizi. Asante sana, maana najua kwamba mtaziangalia hizo asasi kwa himizo, kupitia hii himizo ambayo nawatumia katika WhatsApp, katika YouTube, katika Facebook. Ama this is an urging to you, the society and the government as well. For example, those who are in the Ministry of Education. Thank you so much. God bless you. Thank you.